Hamjambo. Mugeni, mugeni kairi, andu betu mugeni, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Ngeithia iciarĩra-inĩ. Mwathani agocwo. Asante sana, tumeshukuru kufika hapa kwa hii shule ya ABC Abothuguchi. Nilialikwa na huyu Gitonga. Huyu Gitonga ni rafiki wa kijana wangu huyu Kevin. Alikuja kunitafuta huko Nairobi, akaniambia alisoma hapa na angetaka tukuje tufanye kazi ya hii shule. Na mimi nikamwambia kwa utaratibu wetu vile tunafanya kazi, sisi tunaheshimiana sasa sana na viongozi ambaye walichaguliwa. Nikamwambia atafute Mheshimiwa Kirima wakubaliane. Naye Mheshimiwa Kirima amekuwa mtu muungwana. Ni wale waheshimiwa wa kisasa, wale hawaogopi watu wakija kufanya maendeleo watawanyang'anya viti. Pigeni Mheshimiwa Kirima makofi. Mheshimiwa Kirima anasema anybody ambaye anaweza lete maendeleo katika hapa Imenti Central amekaribishwa. Ndio tumefika hapa. Pia tulipitia hapa na rais wakati ya uchaguzi, na rais akafanya ahadi ya kwamba atakuja kusaidia shule hii. Kwa hivyo unajua ahadi ni nini na dawa ya deni. Sasa hiyo ahadi rais alipeana, nikiwa mtu yake ya mkono, nimekuja kulipa. Najua lazima kila mtu achunge mdosi yake, si ndio? Madeni ya rais yote alipeana hapa, mimi naenda nikilipa, kwa sababu lazima nichunge mtu wangu, kwa sababu kila mtu ako na kazi yake. Mdosi yangu ni rais na hawa raia. So tumekuja hapa katika shughuli za kusaidia shule, tumezunguka pale kwa ile bweni na tumeona iko kazi ya kufanywa, na nataka niseme wazazi, pongezi, mumejaribu. Wacha na sisi tumsukume kidogo pahali mmefikisha. Hiyo bweni ni ya kisasa na tumeona iko pahali vizuri sana, mzuri sana ya vijana wetu kulala, na kwa hivyo tutasaidia pahali tutaweza. Pia tumeongea na waziri, next financial year ambayo inaanza Julai, pia tutaleta usaidizi ingine ndio tuweze kufanya mambo ya fencing na kubadilisha hii shule ikae vile inatakikana. Rais William Ruto na mimi tukija hapa Meru tunakujanga tumefungua shati na kifua kwa sababu ya kujivunia urafiki wetu na watu ya Meru. Watu wa Meru walituunga mkono 100%, mukatuombea, alafu mukatuongeza kura. Na mimi na rais ni watu ya shukurani, na kwa hivyo tutakuja hii Meru mpaka mtuambie sasa endeni pahali ingine. Hii Meru si tumekuwa hapa juzi na rais, sasa nimekuja, tutarudi tena na tena na tena na tena. This Meru County is a very important county to the Ruto administration. Our being in leadership, rais na mimi ndio tupate zile nyadhifa tumepewa. Watu wa Meru walichangia kiasi kikubwa sana ndio Rais William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya na nikuwe naibu wake. Sisi ni watu ya shukurani. We'll continue to come to Meru. Tutaendelea kuleta maendeleo hapa, tutaendelea kumsikiza, tutaendelea kuongea mpaka hii Meru ikae sawa sawa, na hii Meru itakuwa sawa. Hiyo barabara mheshimiwa anasema nalia sana ya Mariene mpaka Githongo Market, hiyo tutatengeneza ndio ikae sawa sawa. Mambo ya university tumekuwa hapa na rais, waziri ametayarisha pesa, hiyo ahadi tumetimiza. Mambo ya stima tayari hapa Imenti Central mwaka huu tumeweka shilingi milioni 77.
Ya kuunganisha watu kwa stima. Ndio jioni rais akiwa pahali ameshinda na mimi mnatuangalia kwa TV, si ni mzuri? Mnajua vile tumeshinda. Na kazi mingi sana ambayo tutaendelea kupanga. Na mimi niseme nyinyi watu ya Imenti Central pia, nyinyi pia ni watu werevu. Nyinyi si wachache. Hapa kwa huyu Kirima, hapo mlipanga vizuri. Mlichagua mjumbe ambaye anajua ni nini anafanya. Anahangaisha rais pale, ananihangaisha, anahangaisha mawaziri, akisukuma mambo ya Imenti Central. Na mnajua hii Imenti Central, despite the fact ambaye imetoa watoto ya maana sana kama huyu Ambassador Francis Muthaura, kama yule alikuwa PS Erastus Mwongera. Ile uongozi ilikuwa hapa wakati huo, walikuwa nazuia hawa kina Muthaura kuja kufanya maendeleo hapa, na hiyo uongozi umepitwa na wakati. And that is why I want to acknowledge the Honorable Kirima for saying anybody from this area can come and develop home. Tusaidiane hapa nyumbani. Pia mimi watu ya Imenti Central, nikiwa nimetoka pale kwetu Nyeri na nikiwa mtoto wenu hapa Meru, mamangu alikuwa alitoka hapa Kibirichia akaolewa kwetu Nyeri, cousins yangu hapo hapo Katheri. Mimi ni mmoja wenu, I'm your son. Hata hao viongozi waniambia nirudi hapa. Mnataka nirudi ama nikae kule? Eh? Mtanikaribisha? So zinasikia mheshimiwa anasema mtoto ni wa mama. So hii Meru tutakuja, will be coming. Tunataka tuseme tukiwa hapa Imenti Central, watu wa Kenya wako na shukurani kubwa kwa Ambassador Francis Muthaura vile alimsaidia Mzee Mwai Kibaki akafaulu. Na ni mzuri tukue tukisema uzuri ya mtu akiwa uhai. Huyu Balozi Muthaura ndio alishikilia Mwai Kibaki akafaulu kwa uchumi wa Kenya hii na akaweka Kenya pahali haijawekwa. Mwai Kibaki was the most successful president of all times. And the role of Francis Muthaura in the Kibaki administration is well documented. Na kwa hivyo kama watu ya Kenya tuna shukurani kwa watu ya Imenti Central kwa huyu Ambassador Muthaura. Na ndio hivi wiki mbili iliyopita Rais William Ruto kwa pia kutoa shukurani yake tena kwa watu ya Imenti Central na watu ya Meru alimteua Catherine Kirumba, mtoto wenu, akuwe balozi wa Kenya katika nchi ya Uingereza. It's a very senior appointment in our diplomatic deployment. The High Commissioner to London ni mtoto wenu wa hapa Imenti Central. Huyu Gitonga, Rondon, huyu Gitonga tulipatia CS kwa matatizo pale, lakini bunge imetatua. Hivi karibuni ataingia ofisi aendelee na kazi yake. Nimesikia mumeshukuru kwa ile mmepata, mnasema muongezewe, tutaendelea kuongeza. Wega nduri warĩhwo na ũru, wega ũrĩhagwo na kĩ? Wega ũrĩhagwo na kĩ? Na ithuĩ mũtiagĩtuĩkire wega. Ĩni, hatuwezi sahau. Rais na mimi ni watu ya shukurani sana, na sisi ni watu ambaye tunaheshimu wapiga kura, na wale watu walituonesha mapenzi, tutaonesha hao mapenzi. Nilisema hiyo watu wakanikashifu, lakini mimi nilikuwa namaanisha lazima tuchunge watu wetu, na kuchunga watu wetu sio kitu baya. Wale walitupenda, wale walituonesha mapenzi, pia lazima sisi tuwapende na tuwaoneshe mapenzi. Ama iko makosa tukifanya namna hiyo? Kuna makosa. Mambo ya kahawa tumesukuma vizuri sana. Najua hii kazi rais alinipea ilikuwa kazi ngumu kwa sababu ya wale ambayo walikuwa wananyonya wakulima.
Tumeenda tukiwaondoa, tukiwaondoa, wakitupiga mateke, wakituhangaisha, lakini tunafaulu. Tumeanza kupata soko direct, bei imeanza kupanda ya kahawa. Mambo ya Cherry Fund tumepeana 4 billion, wakulima wameanza kupata, na hivi karibuni mambo ya madeni ile muko nayo ya kahawa tunashughulikia, na tutakuwa tukisema jambo within a short time. Mambo ya majani chai pia tumefaulu kwa kiwango kubwa. Ile bonus tumepeana mwaka jana ndio ya hali ya juu sana tangu tuanze kulima majani chai katika Kenya hii, na mwaka huu hata bonus itakuwa juu zaidi. Mambo ya maziwa pia kwa kiasi kubwa tumefaulu. Hii society yetu ya Meru inalipa shilingi 53 na inalipa wewe kabla ya tarehe 5, na tunataka kusema asante kwa hiyo society yetu, na tunataka hii maziwa tusukume tusukume mpaka ifike shilingi 60, na hiyo kazi inaendelea. Mambo ya masomo tumeandika walimu 53,000 ndio kila shule ipate nafasi ya kupata walimu ya kutosha. Mwalimu mkuu ameniambia hapa muko na shida ya walimu ya kutosha, wengine wameandikwa na wazazi, na tumekubaliana vile serikali itasaidia ndio tuweze kuondolea hao wazazi hiyo mzigo, turudishe hiyo mzigo kwa serikali. Pia mambo ya usalama katika Meru ilikuwa imetuhangaisha. Huyu mjumbe wa Igembe North, huyu Taitumu, hakuwa anapatia mimi nafasi ya kulala tukiwa na rais. Amemwangaisha Profesa Kindiki na mimi kwa vile wizi ya ng'ombe ilikuwa inafanyika pale mpaka na Isiolo, lakini tumechukua jukumu na tumeweka mikakati ya kutosha. Ameniambia kumenyamaza, na tumeleta a new county commissioner here. Huyu anaitwa Jacob Ouma ambaye tunamjua huyu, alikuwa pale kwangu Nyeri, tukampeleka Turkana, amenyorosha Turkana, kumenyamaza. Ndio mimi na Profesa Kindiki tukasema charity begins at, tukasema kwanza kama nyumbani kunachomeka na tuko, wewe Kindiki ni waziri wa usalama, mimi ni deputy president, IG ni mtu ya hapa Imenti North, itakuwaje Wameru wanaumizwa tukiweko? Ndio mimi na Profesa Kindiki tukakubaliana huyu akuje hapa anyoroshe, na ameanza kunyorosha. So County Commissioner, carry on, you are doing a good job. Mpaka hao watu wetu wa Meru, these are my people, mimi ni mtoto ya hapa. So ukifanya kazi hapa commissioner, ujue hii ni watu wangu. Mimi mama yangu alitoka hapa, mimi ni Mumeru, so wewe usiniangushe, na ukiniangusha unajua tutakosana, si ndio? Na unajua tukikosana ile itafanyika. Mnataka tukosane na huyu county commissioner? Sasa yeye achunge kazi, sababu hapa ni nyumbani. Hii ni watu yangu, sitaki kusikia commissioner. These are my people. I'm a son of this land of Meru here. Professor Kindiki is from here. Inspector General of Police is from here. Please make sure ututafutie heshima nyumbani. Umesikia county commander yako hapa? County commander, please wewe tafadhali utafutie mimi na Kindiki na Koome heshima nyumbani. Msituaibishe nyumbani. Ati hapa nyumbani kwetu ndio watu wanahangaishwa. Please sit down. Kati guo ndimere. Kati wega ndimere. Yeah, this is home. No nginya matucaririe gitio muciĩ. Eh? Mũngĩkĩhũrwo tũgĩka atĩa? Atĩ andũ aitũ moragwo, ng'ombe ciao cio. Rigathi wa Gachagua nĩ deputy president, Kindiki niwe minister wa security, Inspector General nĩ Koome, ithuothe tũrĩ andũ a Meru. Kaĩ ona ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ irimũ cia mũthemba ũrĩkũ? Tũtingĩtĩkĩra. Na nimemwambia hawa wanajua, they know what they must do. Niingilie mambo ya hii pombe, niseme kidogo. Rais na mimi na Kindiki tumeamua hatuwezi kubali watoto wetu wauziwe sumu wakufe tukiwa kwa serikali. We cannot accept. Hatuwezi. We cannot accept. Watu wanatupigia kelele, oh, sijui watu ya baa nini. Hakuna.
Sisi hatuna shida na ile baa inauza pombe nzuri, lakini sumu imewekwa kwa chupa ati ni pombe, hatuwezi kubali. So tumefunga hizo mafactory yote na vilabu tumesema hakuna klabu itafunguliwa mchana, watu waende wafanye kazi. Kama klabu inauza pombe nzuri ifunguliwe saa 11 jioni, ikifika saa 5 ukunywe uende kwa bibi yako. Kama huna bibi ujue vile utafanya. Kati kwa dwaitu. Si ndio? Unajua tulikuwa tumepotea kama hii Mlima Kenya. Na mimi siwezi kubali nikiwa mtoto wenu. I cannot accept. I will be a fool as deputy president who comes from here, this region, to agree my people to be killed by alcohol and drugs when I'm deputy president. I will be a fool. Mimi si mwerevu sana lakini si mjinga. Kuna kakitu kidogo mimi najua. And one of the things that I know is that charity begins at home. Wega umaga naku? Ngemi ciumaga naku? Yes, of course. I'm not a fool. Mimi nitakubalia namna gani watoto wetu wamalizike mimi nikiwa naibu wa rais? How? I have a responsibility to these people. Isipokuwa ni hizi kura ya Mount Kenya, mimi ningekuwa naibu wa rais. Tuseme ukweli, ningekuwa naibu wa rais. Isipokuwa ni hii kura hii ya Mount Kenya, William Ruto angekuwa rais. Rais na mimi tunaweza kubalia watoto wetu wamalizike? Hatuwezi kubali. Yule anataka kupigana na mimi na Kindiki na president, watu ya bar, karibuni tupigane. It's okay. But we are clear in our mind that we must save the next generation. Vijana wetu walikuwa wanalala kwa mitaro. Wengine wameoa, amefika kwa nyumba, bibi ni msichana mdogo mrembo, amelala kwa kitanda, kijana amelala chini ya kitanda. Si hapo ndio tulikuwa tumefika? The community was getting extinct. Ulikuwa unatembea kwa barabara, hakuna mtu amebeba mtoto. Si ndio? Lakini sasa mambo itakuwa sawa sawa. Mimi nataka Disemba nikirudi hapa, nikipita hapo nge, nikipita hapo nge, nikipita hapo nge. Nikitembea kwa barabara naona wengine wanakaa kama D. D. Si hapo ni sawa sawa? Wangapi wanasema tutengeneze hiyo maneno? Turenda rũrĩrĩ rwitũ rũthereme. Ciana nĩ kĩrathimo. Kati kĩrathimo? Nĩ mũrenda ciana kana mũtirenda? Hii mashule yote tunajenga ni ya kazi gani? Sasa tuko hapa kutoa pesa tujenge hii shule. Nani atasoma hapa? Hatuwezi kubali. Na mimi nataka niseme na siogopi. Nyinyi watu wetu ya hii region, tukubali tuzaane vizuri, tukue wengi. Tuzaane vizuri. Nimogwetekaria nani? Hii watoto tutalea, msijali. Sisi tulikuwa tunazaliwa watu 9, watu 10 na tunasoma. Mtu asikudanganya tu watoto mbili tabana, wacha tujazana, hii dunia ni mzuri. Kindu kinene kana kiingi kiuru no kironda. Niguo? Wacha tukue wengi. Hakuna hasara tutaenda. Na kwa hivyo hiyo mambo ya pombe, county commissioner, county commander nimeambiwa bado. There is still, you have some work to do. I've asked kidogo bado. Please tighten, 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 tighten along the measures we discussed when you came to Nairobi. Tighten and tighten and tighten. Make sure in the next 10 days hii maneno ya pombe is done with and is in control. Please sit down. Mimi sitaki nisidishe hapo. Ni andũ aitũ a Imenti Central. Ndikanoga nĩ gũcokia ngatho. Nĩ mwatwĩkire wega mũno twĩna president. Mũno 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 mũno. Na twarie ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega. Ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke. Ndahihinyĩtwo ndarĩraga ta mbĩa ĩnyitwo nĩ mũtego. Mũgĩtũiguĩra tha o ũguo burĩ. Mũgĩtwenda, mũgĩtũhoera Ngai, Mugituhe kura, mugitutua thamaki. Andũ a Imenti Central, handũ ha President William Ruto na niĩ, kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Tutaendelea kutenda nyinyi mema na tutakuja tena na tena na tena. We'll be here all the time. Mkicheka tutacheka na nyinyi, mkilia tutalia pamoja, tukifurahia tutafurahia pamoja, tukihuzunika tutahuzunika pamoja, kwa sababu nyinyi ni watu wazuri, ni watu waungwana. Mimi nataka sasa tufanye ile kazi tulete hapa ya